Mimi kwa jina naitwa Sprosa Simba. Hali ya uchaguzi hii tulikuwa na vyama vingi alikuwepo. Tukapiga kura, tukaenda, mimi nikaenda kituoni nikapiga kura, nilikuwa sikuona shida yoyote. Walitupokea vizuri mpaka tukapiga kura mpaka tukamaliza. Amani alikuwepo, tulikuwa tunapiga kura, kila mtu anarudi nyumbani kwake.
Kwa majina naitwa Ernest Gurube, mkazi wa kijiji cha Majengo. Kwa kweli uchaguzi huu wa mwaka huu ulikuwa mzuri sana. Watu waliwahi kwenye vituo vyao. Mfano mimi hapa niliwahi kwenye kituo vizuri asubuhi na kukaribishwa vizuri na wanaosimamia, alafu baadaye nikafanya vyote vinavyotakiwa, walinielekeza mpaka mwisho. Nilipomaliza kupiga kura nikaondoka vizuri bila kikwazo chochote. Uchaguzi wa mwaka huu ulikuwa mzuri, tena ilikuwa laini sana.
Na kwa majina naitwa Rosa Wino Vitalis. Mimi mwaka huu naona hali imekuwa shwari, kura inaenda vizuri, yani watu wanaanza kuelimika, hatukuona changamoto yoyote, tumepiga kura vizuri.
Mimi naitwa Sakina Juma Oimo. Nikeche nadhi e kituo, nikaangalia jina langu nikakuta na namba yangu, nikaingia ndani omia karatasi nikapiga kura, baadaye nikaondoka. Tumeona amani hadi usiku, hatukusikia vurugu. Kwa kweli naona mwaka huu uchaguzi umekuwa nzuri kuliko miaka zingine zilizopita, kwa sababu mwaka mokalo ne nitie msongamano, lakini safari hii hamna msongamano, unaingia ndani na kupiga kura na kuondoka. Kulikuwa kuna utulivu vizuri, sikuona changamoto. Samia Suluhu Hassan, mimi naona muda mfupi ametawala, utawala wake inafaa.
Mimi naitwa Johannes Gurube. Uchaguzi ambao umefanyika vizuri. Nisemee katika kijiji changu cha Utegi sikuona tatizo. Kura imepigwa vizuri. Mahudhurio yalikuwa ni mazuri kwenye vituo. Mimi nilipoenda nikakuta wasimamizi wako vizuri. Nikapiga kura yangu nikaondoka kurudi nyumbani. Nikasubiri matokeo jioni kwamba uchaguzi huu wa leo au uliofanyika mwaka huu umefanyika vizuri. Nisemee katika kijiji cha Utegi au kwenye kituo ambacho nilipigia kura sikuona tatizo. Hali ya amani ilikuwepo, usalama ulikuwepo, kulikuwepo mlinzi wa amani alikuwepo ambaye ni askari yule mgambo alikuwepo kwa hali ya amani tu, hakukuweko shida. Kwa hiyo sikuona tatizo, kura ilipigika vizuri kwa watu wote waliohudhuria, wakapiga kura kwa wakati, wakarudi nyumbani. Nilichokiona kwamba kila mtu alikuwa na nafasi ya kujinadi kama anavyoweza. Kampeni zimefanyika kwa amani, hakukuweko vurugu. Watu waliofanya kampeni, vyama vya upinzani wakafanya kampeni yao hapa, sikuona tatizo. Hakuna waliopigana, hakuna kelele kuzomeana. Kila mtu alikuwa anatoa sera zake na wanasikilizwa. Kila mtu kama ni wa kuulizwa swali alikuwa anaulizwa swali, wanajibu kwa amani.
Naitwa ndugu Ondoro Nyirato Odembo. Kweli uchaguzi nilivyoiona ilikuwa vizuri. Nasema hivyo nikiwa na maana uchaguzi umeenda vizuri, hamuna tatizo. Utofauti sikuona tofauti na uchaguzi za nyuma. Ulinzi ulikuwa wa kutosha, amani ilikuwepo. Mimi nilikuwa na shauri serikali waendelee na amani na upendo na utulivu, ili uchaguzi unaokuja uendelee kuwa na amani na upendo na ulinzi wa kutosha kama huo.
Kwa jina naitwa Esther Kapisobang. Uchaguzi uliendeshwa vizuri na hata usimamizi ulikuwa ni mzuri, hata na mawakala walikuwa wako vizuri. Ninasema hivyo kwa sababu hali ya uchaguzi ulikuwa ni tulivu na hatukuwa na mashaka yoyote ile kwenye uchaguzi. Katika kata ya Mkoma kwa kweli niseme tulikuwa na amani kiasi cha kutosha. Hatukuwa na changamoto cha kusema kuna changamoto ambayo inaweza ikavuruga uchaguzi.
Naitwa Isaac Gomba Kisare. Hali ya uchaguzi mwaka huu umefanyika vizuri sana, yaani watu walijitokeza wengi, tumepiga kura kwa amani, ulinzi ulikuwepo mzuri, yaani watu tumemaliza uchaguzi bila matata yeyote.
Kwa jina naitwa Nosmary Janes Obure. Ulikuwa mzuri sana. Hata vurugu mwaka huu ni tofauti na mwaka uliopita, kwa sababu usalama ulikuwepo, vurugu ilikuwa hamna. Sikuona matatizo yoyote. Tunaomba kwa sababu tumepiga kura kwa usalama na wanawake walijitokeza kwa wingi na walikuwa na furaha kubwa kupiga kura, ilikuwa na matatizo, lakini mwaka huu wakina mama wamesimama imara kwa kura piga kwa usalama, tulijitokeza Sana sana sana.
Naitwa Lawrence Kamba Odongo. Tumepiga kura vizuri bila kelele, na wasimamizi ndio walitoka ndani pamoja na polisi kututangazia amani iliyokuwa pale. Ilikuwa amani mzuri, ulinzi ilikuwa mzuri, uchaguzi ilikuwa inaeleweka, haikutokea fujo wala tusi, hata jambo lolote mbaya ambayo inaweza kukera watu haikuwepo.